Ubaya Ubwela. Ubaya Ubwela ni kauli mbiu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hatumwachi mtu salama safari hii, hatucheki na wowote, hatucheki na mukuda, tunatembeza ubaya ubwela. Wakununa nune, wakukasirika kasirike. Hawa jamaa zetu nyuma mwiko hawa, sijui mimi niseme hawa ni punguani, hawana akili, hawajielewi, kwa sababu inakuwa wanauliza vitu vya ajabu ajabu tu ambavyo kwa yani havina dira wala mwelekeo. Eti wanawapiga hoja TFF akifuatia na mwanamume wa taifa hili Simba Sports Club, eti wanataka kujua sababu ya mchezo kuhairishwa wa Machi 8. Maanake kwanza ncheke hapo, naona vitu vya ajabu ajabu, naona watu yani kama akili zao zinakuwa hazisomi kwenye vichwa vyao. Sijui hawa wanafanya watu hawana akili, sijui hawa watu wanachukulia kwamba labda ni washawazoea sana, watakachoamua wao ni wao tu, makosa ni yao wenyewe, waliosababisha ni wao. Halafu ati wekana mikwara TFF, sijui mtujibu kwa nini mchezo ulihairika Machi 8 haukuchezeka na Simba akipendezwa zaidi hata kijibu ya Simba. Simba hana muda wa kujibu mambo ya kipumbavu kama hayo. Simba hana muda wa kujibu upuuzi upuuzi sasa hivi. Mnyama Simba Sports Club malengo yake na akili yake iko kwenye kombe la shirikisho barani Afrika linalowatoa roho nyie, linalowauma nyie, linalowachanganya nyie, msipate usingizi, msiishi kwa amani, msiishi kwa utulivu. Kulibakisha lile kombe kwa uwezo wa Allah na insha Allah kwa uwezo wa Mungu kombe lile linatulia nyumbani Tanzania. Mutaumia siku si zenu na mutakufa siku si zenu. Mnyama Simba hana muda wa kupoteza kabisa kujibu mambo ya kijingajinga ya kujibu upuuzi wenu, kwa sababu upuuzi wenu mliusababisha nyi wenyewe. Halafu majengea tu hoja ati mjibiwe Simba mfalme akaye ajibizana na pungwani nyie. Tarehe 15 Juni, tarehe 15 Juni, tarehe 15 Juni ya msisitizo ilikwisha kupangwa na TFF. Msije uwanjani, mtauona ubaya ubwela. Tunza miria ubaya ubwela msimu huu, munavyotaka tunataka, na mtakavyojisikia vyovyote vile kabisa. Tupo tayari, hatuwaogopi, hatuwajali, yani sisi kivyovyote mtakavyojisikia, ni tuko tayari. Ubaya ubwela msimu huu utawaumbua nyinyi. Imbeni tarabu, baneni pua, lakini Simba hana muda huo mchafu wa kujibu mambo ya kijinga ambayo kwa wenyewe mnajua mlioyafanya. Mwaona watu hawana akili nchi hii, mwaona watu wajinga nchi hii. Ubaya ubwela unakuja kuiamsha, unakuja kurudisha heshima ya ligi ya Tanzania. Ule upumbavu upumbavu na ujinga ujinga wa kwenda kienyeji yenyeji kama unavyotaka nye kushinaye babuji. Mnyama leo anamaliza mechi na KMC pale KMC Complex Mwenge. Kutoka hapo nzee kimataifa tunawacha, tuna tarabu zao. Nyika zenu ndaro tu, ubaya ubwela. Kwa uwezo wa Mungu, Mama Samia andaa chumba mahususi. Narudia tena, andaa chumba mahususi Mama Samia kwa ajili ya kuweka kombe tu hii chumba hicho, kombe la shirikisho barani Afrika. Insha Allah, wako maadui, wako mahasidi, wako wabaya wanaomba dua kwamba kombe lisibaki Tanzania, lakini kwa uwezo wa Allah, Allah atawashinda na ataijalia Simba Sports Club nguvu, mshikamano, umoja, kombe la CAF libaki nyumbani Tanzania. Ubaya ubwela, msitupotezeni muda sasa hivi wala. Lakini mimi naikubali Simba yangu. Ujingo jinga akiongea nyuma mwiko, hawana habari yani. Wawapuza na machizi tu wale wandazi mtu. Basi endeleeni kuporoja. Tarehe 15 msisahau kuja. Sijui mara 5 mfululizo, sijui keni hivi, sijui keni hivi. Baneni pua. Hivyo ukimfunga Simba Sports Club mara 5 mfululizo au mara 4 mfululizo, mkipu na kibada we. Watu hawania kombe kimataifa, tena kombe la hazi. Funga Simba mara 4 mfululizo, watoto kamfunga 5. Na akili kweli nyie? Ubaya ubwela upo na nyie msimu huu. Mtake msitake, muruke msiruke, ni ubaya ubwela. Kila laheri Simba Sports Club.
Nakutakia ushindi dhidi ya KMC leo. Allah akufanyie pesi kwa kila jambo, na safari yako ya matumaini ya kwenda kulisaka taji la CAF, kombe la shirikisho barani Afrika. Kila la heri, Mwenyezi Mungu atakufungulia njia na atakupa weupe kama alivyokukupa huku nyuma. Mengi waliongea na walizungumza mengi, yani hafiki hafanyivi. Final mwanamume, kombe linakuja kwa uwezo wa Mungu insha Allah, bismillah wa karim. Ubaya ubwela, sompenda kaja ubaya ubwela, Simba Sports Club, falme ya nyika.